Wakili. Karibu.
Wakili gani? Ni mwenye akili ama ni wakili? Si jambo. Habari ya wasikilizaji wote wa Radio Citizen. Tumejaajaa huku na Ateya tukiangazia ni katiba ama the constitution. Tutajua hivi sasa hivi.
Karibu sana. Hapo hapo nimekueleza kwamba mimi nakumbuka wakati tukileta hii katiba mpya ilikuwa pale Uhuru Park.
Aha.
Na ilikuwa mbwembwe na matarajio yalikuwa makubwa. Na tumetembea safari sasa miaka 14. Na kuna yale makubwa tulitarajia yatafanywa na katiba hii ya kwamba itatuletea, na kuna mengine pengine tulitarajia na hayajafanyika. Tuanze na yale ambayo katiba ilipokuja sherehe Wakenya wakasherehekea. Lipi lilikuwa kubwa kwenye katiba hii mpya?
Jambo lililotokea tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2010 ni jambo la kihistoria kwamba katiba ya zamani ilifariki, katiba mpya ikaundwa. Ile katiba mpya ilipoundwa, ule aliyeweka kidole, sheria zote zinaitwa enactment, lakini ile sheria ilifanywa kwa kitu kinachoitwa promulgation. Aliyefanya ile kidole ni hayati Mwai Kibaki. Pengine ni rais wa kwanza aliyefanya yale, na huenda akakuwa ni rais wa mwisho, sababu ile katiba nyingine kutengenezwa sio rahisi. Kwa hivyo hilo ni jambo la kwanza. Historia ilitengenezwa kivipi? Tulibadilisha mwongozo wa uongozi kutoka ile katiba ya zamani ambapo kulikuwa ni serikali, ile katiba ya kwanza iliyokuja 1963 mpaka mwaka 2010 ilikuwa ni serikali ya mtu mmoja, hivi kwamba ilikuwa inaitwa imperial government. Wafanyikazi wa serikali walikuwa wanafanya kupitia kipengele cha 26 za zamani, walikuwa wanafanya kazi kwa hiari ya rais, anavuta, anaandika, majaji na nini. Kwa hivyo ule mbadiliko ulifanyika na katiba mpya. Tulibadilisha uongozi hivi kwamba tukaleta serikali ya ugatuzi. Zamani serikali ilikuwa Nairobi, sasa hivi serikali imebadilika, kuna kaunti 47. Nikizungumza hivi kule kwetu Nyamira kuna kaunti iko pale. Kwa hivyo resources zikatolewa Nairobi zikateremkwa pale. Sasa hivi tusiangalie kama utekelezaji umefikia vizuri, na angalia azimio ya mbadiliko wa uongozi. Jambo la tatu lililotendeka ni kwamba zamani tulikuwa na bunge halikuwa na uwezo wa kujiamulia mambo yake. Kalenda na timetable ilikuwa inamtegemea rais. Katiba mpya ilipokuja ikasema kwamba bunge liwe ni bunge ambalo litajiamulia mambo yake. Tusiulize kama linajiamulia sasa ama lipo, lakini katika ile katiba imepewa hizo nguvu. Tukasema kwamba zamani aliyekuwa anaamua mishahara ya wafanyikazi wa dola ilikuwa ni wenyewe kujiamulia, madisi wakiamua na mambo kama yale. Sasa tukasema kwamba lile jukumu litabaki kwenye macommission. Kukaundwa macommission karibu 13, Commission ya Salaries and Remuneration Commission, Commission ya National Land Commission kuangalia masuala ya mashamba, sababu zamani Moi alikuwa anapea watu mashamba. Kukakuwa na commission ya Parliamentary Service Commission, kukakuwa Public Service Commission, kukakuwa Teacher Service Commission, kukakuwa macommission yale yote, Judicial Service Commission, yakakuwa kwamba yameweza kuchukua nguvu ndogo ndogo zile zilizokuwa zimewekwa kwenye afisi ya rais. Kwa hivyo mambo mazuri yalikuwa ama yamo kwenye lile katiba. Katiba ikaleta uhuru wa kuondoa zile sheria ambazo kwa mfano Wakenya walikuwa mashamba yao, zile ambazo zilinyakuliwa na wakoloni, walikuwa na lease ya miaka 999. Katiba ikasema kwamba lease zile zitakuwa ni miaka 99. Kwa hivyo ni mambo mengi ambayo yamo kwenye ile katiba na tutaangalia moja kwa moja pamoja na Ateya hapa.
Wasikilizaji tayari wameanza pia kuchangia. Kila mmoja anasema lile anaona katiba imeleta na lile ambalo anaona kidogo aidha lilileta nzuri ama baya. Kwenye katiba hii mimi ningependa tu kwanza kuangazia lile ambalo tulisherekea sana, vile ulisema kwamba uhuru fulani, lakini tuangazie ugatuzi. Maanake ilibadili ikatoa mamlaka kuwa Kila mtu kwenda State House kusema rais tupe barabara, rais tunataka shule, rais tunataka choo, rais tuna, ikawa kwamba sasa tunabadilisha muundo wetu utawala. Je, tumeafikia makubwa ikifika ni devolution au ama ugatuzi?
Swala ambalo hata mimi naaibika, nitaeleza kwa nini naaibika na sifurahii kuwa Mkenya. Tulibadilisha mtindo ambao rais alikuwa ndio treasury. Rais alikuwa namba moja. Wakumbuka ilikuwa nyayo moja, mkulima namba 1, mfanyikazi namba moja, mtangazaji wa radio namba moja, alikuwa rais. Tukasema kwamba tumebadilisha mtindo, maendeleo ya umma ni jambo ambalo litafanywa na bunge. Budget inafanywa na bunge. Wewe unamchagua mbunge wako, anakuja kwenye bunge, bunge linapitisha budget, inasemekana kwamba barabara ya kutoka Kebirigo kwenda huko Miruka itapitishwa kwa budget. Ile ipitishwe, treasury iweke fedha, ile ifanywe pale. Ile ndilo lilikuwa jukumu letu. Ugatuzi, pesa zinatoka hapa zinaenda kwa county, wale assembly members wanapitisha budget, ni wapi watajenga mabwawa, ni wapi watajenga barabara. Lakini kinaya ni kwamba, na ndio nasema ni aibu, mimi mwenyewe nimeona kwamba State House imebadilika ikakuwa ndio parliament. Wabunge wameweka milolongo kwenda State House kuuliza barabara. Rais William Ruto anakula mshahara shilingi milioni 1 na marupurupu ya 200 300. Hizo fedha ni zake na bibi yake na watoto wake. Hana fedha za kujenga barabara, hana fedha za kutengeneza, kupea watu sijui perimeter wall za hospitali na mamochari. Rais amebadilishwa sasa, amekuwa kama ule rais wa zamani. Kumbuka Jomo Kenyatta 1. Jomo Kenyatta 1, marehemu mwanzilishi wa taifa, alikuwa na structures za kufanya serikali. Cabinet inapitisha vitu, inaenda bunge. Akaja rais marehemu rais wa pili Moi, akabadilisha, ikakuwa sasa ni kama Mungu. Watu lazima wamuombe, watu lazima waende Kabarak, watu lazima wamuenzi kama rais. Yeye ndiye aliyekuwa anapeana yale mambo. Akaja Rais Kibaki akabadilisha mtindo, akasema kwamba nenda bunge, fanya budget, treasury kama kuna fedha peana. Taifa liliamka kwa sababu kulikuwa na Vision 2030. Rais Uhuru Kenyatta akaja akiyumbayumba, wala huwezi mtathimini kwamba alielewa the economics na katiba mpya, lakini katiba ile mpya aliipata katikati, sababu Rais Uhuru Kenyatta aliingia 2013 akaondoka 2022. Ile katiba haikufuatwa. Eti mimi sina uwezo. Katiba imekupa instruments za kuweza kuwaondoa wale viongozi ambao wanaharibu katiba. Kwa hivyo hayo ndio tumekuja kufunza leo.
Ndani ya Jambo Kenya, huyo ni wakili anakuambia katiba inakupa mamlaka yapi kama Mkenya kubadili hali. Tumeangazia devolution, amesema kwamba kidogo magavana wengi tutakuwa tunaangazia utendakazi wao na pia vile vile. Hebu tuangalie uongozi wenyewe, manake katiba ilikuja, tulikuwa tumezoea kwamba ni rais, alafu kuna ma PC na ma DC na kadhalika, lakini akaja governor, deputy governor, women rep, mbunge, MCA, senator. Hizi nyadhifa ambazo tuliongeza kwenye katiba, tulileta senator, tukaleta women rep, tukaleta deputy governor. Zimefaa wa Kenya?
Wakenya ndio waliamua kwamba wabadilishe hii taratibu.
Yes.
Kitanda tulichokitengeneza Ateya hatuwezi kukitoroka. Jambo ambalo kidogo tunajiuliza, nafasi sita za uongozi. Wadi kuna MCA. Je, wewe unahitaji huyo MCA? Amefanya anavyotaka. Utoke MCA uingie yule ambaye anakuwa women rep, mbunge wako amefanya kazi uliyomwajiri. Uje umpatie MP, ametekeleza yale yaliyomo. Kumbuka kwamba fedha zote za CDF ambazo Wakenya wanafurahia ni pesa katiba inasema ni illegal.
Kazi ya mbunge wa Senate, kazi ya mbunge wa Women Rep, kazi ya MP na kazi ya MCA ni kutengeneza sheria. Kwa hivyo ikiwa tutafuata katiba, mahakama mara 4 imesema kwamba CDF ni illegal, sababu ile ni kazi ya governor, ile ni kazi ya rais. Executive ndio wanaotekeleza zile fedha. Kumbuka kuna mswada umeingia bunge, watu wanasema kwamba kwa nini tuwe na bursaries kila mtu awe na zake? Sababu zile fedha zimewekwa mikononi wa viongozi kuzitumia kiholela bila kupea wale wananchi kazi zao. Tatu, kazi ya governor, ile nafasi ya kazi ya governor, mimi nawauliza Wakenya wanaosikiza Radio Citizen wajiulize, wale magavana ni viungu vidogo tulivyotengeneza kwenye kaunti ama ni wafanyikazi wanaofuata katiba kipengele cha 10 na kipengele cha 232 kwamba ni wafanyikazi wa Wakenya. Kumbuka magavana walipopewa nafasi walianza kuweka mabendera, walianza kujifanya nini wao, wakifikiria kwamba wao lile jimbo sio Kenya. Ikabidi mahakama ikuje kusema kwamba nyinyi bado ni Wakenya, hamjakuwa miungu midogo. Tatu, tukarudi kwenye nafasi ambazo tuliweka kikatiba, women rep na affirmative action, ya kwamba lazima kuwe na at least a third ya gender katika bunge. Je, walioteuliwa ni mabibi za watu? Walioteuliwa, walionominatiwa ni magirlfriend za watu? Walionominatiwa ni watu wanaofanya kazi kwa niaba ya wananchi? Kuna kosa liko pale, na sheria lazima ibadilishwe kwamba tuweze kujua ni taratibu zipi za kumteua yule ambaye ama kunominate ule ambaye anakuja kama women rep, ule anakuja katika affirmative action. Kwa hivyo kuna uozo mkubwa katika implementation ya katiba, lakini bado nitaelezea kwamba hatuko mbali. Wakenya msife moyo, sababu katiba ya Marekani ilitengenezwa karibu 1875, inazidi kuwa implemented mpaka sasa. Katiba ni tofauti na sheria, na nitaelezea baada ya Ateya kuzungumza na nyinyi.
Ndani ya Jambo Kenya. Pia nawe toa mchango wako kwenye Facebook ukurasa wetu Radio Citizen.
Sasa chini ya uongozi wa Rais Ruto tumebadilika. Nimeona jana kule Migori watu wamesimama juu ya chini wakiomba rais tupe barabara. Rais amekuja kwetu Nyamira juzi, nimeona na mbunge anaambia rais nipe university hapa. Nani anafanya kazi ya kupeana university? Ni Commission for University Education. Kwa hivyo nimeona ile katiba imo, lakini viongozi bado wamevuta ile kasumba. Ile kasumba haijatoka. Ile kasumba ya katiba ya zamani, bado watu wanataka kumfuata yule ambaye alikuwa ni Rais Moi, wakitarajia kwamba katiba tuliyopitisha imeenda maternity leave. Kwa hivyo Ateya, katiba imesema hivi: iwapo Ruto, iwapo viongozi watakiuka katiba, kipengele cha pili kinasema hivi: ni jukumu la wewe unayetusikiza Radio Citizen, ni jukumu la Mkenya yeyote kuhakikisha kwamba katiba haikiukwi. Ndiposa watu kama Okiya Omtatah, ndiposa watu kama activists, ndiposa watu wameenda mahakamani kuzuia serikali kuvunja sheria za katiba. Jambo la kwanza, uhuru wa judiciary umelindwa na katiba. Kumbuka wakati ambapo Uhuru na Raila Odinga na kasumba yao walipoingilia na kutengeneza mnyama anayeitwa BBI, na unaambiwa lazima itapita, hakuna mtu atazuia rege. Rege ilizuiliwa na mahakama. Tena nimeona kule Kisumu jana, nimeona pale Siaya, nimeona pale Homa Bay, nimeona pale Migori, Tumeanza tena kurudi kwenye ile jadhiba, kwenye ile kasumba ya kufikiria kwamba Raila wakiungana pamoja na Ruto watabadilisha sheria. Mahakama iko pale. Jambo la pili, Wakenya walijipa kipengele cha 37. Kile kipengele cha 37 kinasema kwamba iwapo haki na mali na utulivu wa taifa, Mkenya anaona kuna shida, ana haki ya kubeba mabango na kuingia barabarani na kuingia kwenye makanisa. Na wale Gen Z waliposikia Radio Citizen vizuri tukifunza watu haki zao, waliweza kuchukua ile kipengele cha katiba na wakaingia pale. Ile finance bill ikatupwa nje, wale mawaziri walitupwa nje, licha ya kwamba wameletwa wengine ambao pia sio wazuri, lakini kuna hali ya kusikizwa kwa binadamu wa Kenya kwa sababu ya ile katiba. Kwa hivyo mimi naonelea kwamba makosa yaliyomo sio viongozi, makosa yaliyomo ni sisi kama Wakenya. Wewe, katiba inakupa uhuru wa kupiga kura, sababu wale viongozi wanachaguliwa kama kasho, wafanyikazi wa mkono. Bunge ni miaka 5, executive ni miaka 5. Kwa hivyo hao si watu ambao tunasema ni permanent, lakini judiciary ni hadi miaka 70. Kwa hivyo wale watu tutakapowapigia kura 2027, wewe uliyepewa shilingi 50, wewe uliyempigia mtu kwa sababu alikupa fedha, wewe uliyekataa kuchukua kura, wewe uliyelala na kukataa kwenda kupiga kura, wewe ndio chanzo cha shida taifa hili, sababu katiba imekupa kila baada ya miaka 5 unaweza muondoa yeyote ambaye hafanyi kulingana na unavyotaka. Pili, katiba ile imekupa nguvu kwamba unaweza muondoa rais kupitia njia ya impeachment. Unaweza muondoa naibu wa rais kupitia njia ya impeachment. Unaweza muondoa waziri kwa njia ya censure motion. Unaweza muondoa MCA wako, unaweza muondoa mheshimiwa mbunge wako, unaweza muondoa yule kwa ile recall clause. Kwa hivyo usije ukalia sababu huko unajua Biblia yasema watu wangu wanaumia kwa sababu hawajui.
Uliza wakili, hatuko na kesi nyingi, mara uko Nairobi, uko Mombasa, uko Kisii, huwa una manage namna gani?
Wewe
Mapema kaniambia hebu niulizie.
ameuliza tu, nimemjibu kwamba ni Wakenya wameamua kunipa kazi kulingana na uwezo na mazao yanayopatikana kutoka kazi ile. Kwa hivyo kitu nachoshauri Wakenya ni kwamba unapofanya kazi kwa bidii, unapotia bidii, unapofanya kazi kwa uadilifu, kazi utaletewa mingi. Kwa hivyo na bado nina moyo wa kufanyia Wakenya kazi kulingana na katiba. Asante sana kwa kunipa hiyo shukrani. Aitwa nani huyo?
Sijui nani asubuhi mapema tu akasema niulizie wakili Danson.
Ni nani? Asubuhi tunamshukuru sana.
Na wakili, kuna mmoja aliuliza kwa nini ati mtu anaua na unapata wakili anamtetea? Huwa vipi?
Kutetea kwa mtu, katiba inasema mwenye kuamua kama mtu ameua ni jaji. Polisi hawaamui kama mtu ameua, sababu wangemkamata wamchukue jela, wanamleta mahakamani, ushahidi lazima uletwe. Wakili anamtetea sababu kuna mauaji ya kisadfa. Mwizi alivamia kwake akapata mule mtu, ama jamaa aliruka amekuja usiku akapata jamaa na bibi yake. Ni sababu zipi zilizofanya akaua? Lazima wakili azieleze. Pili, ule mtu ni mgonjwa, pengine akili yake ni punguani. Ni jukumu la wakili kueleza kwamba ndiye aliua, lakini yeye aliua kwa sababu yeye akili yake sio mzuri. Tatu, alisingiziwa. Watu wanaweza sema wewe leo umeua. Kwa mfano Ateya, leo tumekosana kisiasa, mimi nina nguvu, nasema kwamba huyu Ateya tumwekelee ameua. Kwa hivyo kuna wale ambao wamewekelewa. Kwa mfano aliyeuliza pale, ushaishikwa na polisi ukaekelewa, ushaishikwa Hapa katika jiji la Nairobi kwamba umetema mate kwa street na hukufanya vile. Kwa hivyo kuna vita vya haya, kuna competition ya biashara. Kampuni fulani inaona kwamba ile kampuni inafanya vizuri, wanasema kwamba ule ni muuaji. Kwa hivyo kazi ya wakili sisi ni kama ile ya postmortem, yule daktari ambaye lazima apasue maiti na aseme ni nini kiko pale. Kwa hivyo ni kazi yetu, na wewe tunashukuru umeuliza leo, tumekwambia sisi. Kwa mfano nikikwambia ule Pastor Ezekiel alituhumiwa kwamba alikuwa ni washakaola, ameua watu. Pastor Ezekiel tulipomtetea na kueleza uwezi, aliachiliwa na atakuwa kwenye crusade kubwa zaidi hapa jijini Nairobi. Ni mtu aliye huru. Kwa hivyo usije ukaona yanayotangazwa na polisi kwamba ni ukweli. Wengi wa wale wameshtakiwa mahakamani, 70% mahakama inapata hawana hatia. Nani amefanya hivyo? Ni wakili. Kwa hivyo ni kazi nzuri, na kama una mtoto mwambie aende akasome wanasheria.